Kuelekea maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Wazee na Makundi Maalum, Dkt. Doroth Gwajima amewataka wanaume wanaokumbana na ukatili wa kijinsia kujitokeza hadharani wasaidiwe kama wanavyofanya wanawake.
Kando ya kauli hiyo waziri Dkt. Gwajima, wanaume wamejitokeza hadharani kuiomba serikali kuwasaidia kuanzishwa kwa mtandao wa kupinga vitendo vya kikatili wanavyofanyiwa kutokana na mifumo iliyopo kuwamulika zaidi wanawake. Hayo yanajiri katika ziara yake katika soko la Kigogo Fresh Pugu, Dar es Salaam, wakati akitoa taarifa kwa umma kuhusu maadhimisho hayo yaliyoandaliwa na WiLDAF.
Kwa wanaume, sisi wanaume tunatendewa swala la ukatili. Kwa mfano hata mimi mwenyewe mmoja wapo nimekaa na mwenzangu, mke wangu, tumechuma, tumejenga, tumenunua kiwanja, lakini hatima yake kwa sababu tulikuwa kwenye mgao wa biashara, lakini mwenzangu aliamua kuuza na kuondoka na mali zote. Unaona? Kwa hiyo hayo nayo tunatendewa sisi wanaume vile vile. Lakini sasa huwezi kulalamika kwa sababu unaona kama huna haki. Unaona, hata ukienda kwa mfano, hata ukienda mahakamani utaona hakimu anachukulia kabisa kipaumbele mwanamke kuliko mwanamume. Kumbe na sisi tunatendewa mambo makubwa na ambayo yanatunyong'onyesha mpaka kiasi mtu unaweza kupata hata stroke, unapata magonjwa ya mapresha, ma BP kwa ajili ya mambo kama hayo.
Hili nalo tumesema tutalifanyia kazi, lakini nikatoa wito kwa wanaume. Wanaume hawapendi kutoa hizi taarifa, wajitokeze, watengeneze mitandao yao ya wanaume ili wawe na sauti moja. Kama wanawake ambavyo wamekuwa wakifanya, sauti yao inakuwa kubwa na takwimu zinapatikana. Tunavyo vyama vya wanaume. Chama cha wanaume wazee kimezinduliwa, kiko chama cha wanaume wanaokatiliwa na wake zao. Lakini cha ajabu nikashangaa, wanaume wenzao ndo wanampiga vita yule aliyeanzisha hiyo ajenda. Matokeo yake tutaendelea kuwa na wanaume wanaokatiliwa majumbani, hawasemi, wanaona aibu kwa sababu wao wenyewe wamekubaliana kwamba hili jambo ni la aibu. Lakini mwisho wa siku wanaingia kwenye kufanya kisasi kibaya sana, na sheria haina macho, inawachukua inawapeleka ndani. Tuna wanaume wengi sana kwenye magereza, sio kitu kizuri kwa maendeleo ya taifa.
Na mwaka huu kauli imeangazia kuanzia ya kimataifa swala zima la mauaji, kwa sababu bado takwimu zinaonyesha kuna mauaji mengi sana ya ukatili yanayofanyika, na hata kwetu nchini Tanzania tunaona kila mwaka taarifa mbalimbali za mauaji, sababu zikiwa wivu wa mapenzi, vipigo ambavyo vinasababisha mauaji, lakini pia tunafahamu kuna mauaji yanayotokea kwa ajili tu ya wale ambao wasichana wamejifungua kwa umri mdogo, lakini pia wengine kwa ajili ya masuala kama ya ukeketaji. Vyote hivyo ni ukatili wa kijinsia, na tunaomba umma tushirikiane, tuungane pamoja katika kutokomeza vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia.